Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mdau na mwanafamilia wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Juni 26 mwaka 2023, karibu sana katika nusu saa ya nguvu ya kuweza kuiangazia leo yote ambayo yameweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo, kwa kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kurupa support yako, kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kurupa ya kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako ambayo umeisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Wamachinga, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, pasipo kusahau gazeti la Uelekeo, ninalo gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Majira, gazeti la Taifa Tanzania, pasipo kulisahau gazeti la Raia Mwema kunako siku hii ya leo. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu leo kwa kuweza kuanza na gazeti la Mwanaspoti, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanaspoti, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele pamoja na Djigui Diarra, goalkeeper wa kikosi cha Yanga Afrika. Na habari hii inasema Mwamba kasema Mayele Diarra wasiondoke. Mwamba kasema Mayele Diarra wasiondoke, wamo Aziz Ki, Bangala pia wawili wapewa bye bye ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, huku Yanga Mbeya watoa msimamo mkali kuhusu Mayele pamoja na Bangala kunako kikosi cha Yanga Afrika. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mwenyewe afunguka Simba Sport Club ya Mganda beki Mkameruni mwenyewe afunguka, huku Simba Sport Club ya Mganda beki Mkameruni. Ni katika kuweza kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi katika dirisha kubwa hili la usajili. Kikosi cha Simba Sport Club tayari kimeweza kushusha na kuweza kuanza mazungumzo na beki Mkameruni kuweza kumpa mkataba kuja kuwatumikia Simba Sport Club katika msimu wa mwaka 2023-24. Kunako ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika thank you ya Mkude ina maana gani? Thank you kwa Mkude ina maana gani? Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Nziku mkali wa gofu anayenoa vipaji, lakini pia Man U ya mtibulia Caicedo kutua Chelsea. Man U ya mtibulia Caicedo kuweza kutua Chelsea. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mpya wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambaye amekuja kuchukua mikoba ya kocha Profesa Nasreddine Nabi, na habari hii inasema Kikwete afunda TFF kwa Mayele pamoja na Baleke. Kikwete afunda TFF kwa Mayele pamoja na Jean Baleke, pia aonya mashujaa Isije ligi kuu. Mkuu wa majeshi naye ahidi pia aonya Mashujaa isilale ligi kuu, huku mkuu wa majeshi naye afunguka kuweza kuwasapoti, lakini pia kuweza kufanya makakati, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya usajili ili Mashujaa FC iweze kufanya makubwa kunako ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika kocha Yanga Afrika atema cheche, kocha Dar es Salaam Yanga Afrika atema cheche. Ni kwa mara nyingine tena na kwa mara ya kwanza mara baada ya kuweza kusajiliwa na kikosi hicho cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Funguka mengi amekuja kuweza kuiongoza Yanga Afrika kuweza kutua makombe. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Chelsea ya saka ofa ya tatu kwa Mount. Chelsea ya saka ofa ya tatu kwa Mount. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji ambaye alikuwa akihudumu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Bernard Morrison BM Toto Mtukutu Toto Tundu, mara baada ya kuweza kupewa mkono wa kwaheri kuweza kuagwa ndani ya kikosi cha Young Africa kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi mnamo mwaka 2023-24. Na habari hii inasema uongozi wafunguka usajili wa Morrison Azam baada ya kuachwa na Yanga Sport Club. Uongozi wafunguka usajili wa Bernard Morrison Azam baada ya kuacha ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika timu ya taifa yaenda Tunisia mchezo wa Afrika soka ya ufukweni. Timu ya taifa yaenda Tunisia katika mchezo wa Afrika soka la ufukweni, huku Singida Fountain Gate ya msajili Kagoma hadi 2026. Singida Fountain Gate ya msajili Kagoma mpaka 2026. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliuka kando gazeti la Machinga sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha aliyewahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, ni golikipa huyu ambaye ameweza kupewa mkono kwa hili pale kunako kikosi cha Simba Sport Club, na mzungumzia Beno David Kakolanya. Na habari hii inasema Kakolanya aziweka njia panda Azam FC na Singida Fountain Gate. Kakolanya aziweka njia panda Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate. Striker Romelu Lukaku agomea mamilioni ya Waarabu. Striker Romelu Lukaku agomea mamilioni ya Waarabu, huku Chama mbioni kuongezewa mkataba mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari tukiliachana nalo sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji ambao wapo hapa, lakini ipo rais mstaafu namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, na habari hii inasema Kikwete akerwa wingi wa wachezaji wa kigeni ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kikwete akerwa na wingi wa wachezaji wa kigeni ndani ya ligi kuu Tanzania bara, asema ni muda sahihi wa kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania tunaibua na vipaji vya Watanzania, lakini pia apiga kelele kuona huku jina la Inonga Chama pamoja na kina Fiston Mayele pamoja na kina Jean Baleke yanaabudiwa yakiwa ni majina ya wageni, huku majina ya wazawa yakiwa hayapo tena katika kuimbwa kwa wadau, lakini pia kwenye midomo ya mashabiki wapenzi pamoja na wadau wa soka kutokea hapa nyumbani Tanzania.
Atoa maoni ili kuweza kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa ili kuweza kuisaidia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Mbeya City yakiri kuzidiwa, Mbeya City yakiri kuzidiwa mara baada ya kuweza kuporomoshwa ligi kuu Tanzania bara na kuweza kushika kunako ligi ya Championship. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mayai awapa somo viongozi wa Yanga Afrika. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Akina Diamond waibua shangwe, akina Diamond waibua shangwe. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo, kuna habari picha hapa ikionyesha mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema Yanga Sport Club yapata faida ya shilingi milioni 500 katika msimu wa mwaka 2022-23. Yanga Sport Club yapata faida ya shilingi milioni 500 katika msimu wa mwaka 2022-23. Nazungumzia msimu ambao umekwisha kumalizika, huku viongozi wa darts wapatikana mashujaa kufanya paredi kule Kigoma mara baada ya kuweza kufanikiwa kutinga kunako ligi kuu Tanzania bara. Na ligi ya wavu yaanza da leo, ligi ya wavu yaanza da leo hii, huku Carlos Arteza atoa taji la kombe la tennis huko Malkia. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Marco Arteta ataka Arsenal ingia sokoni. Marco Arteta ataka Arsenal FC iweze kuingia sokoni. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Sport Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa nchi ya Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia aonya dawa za kulevya. Rais Samia aonya dawa za kulevya, awataka maofisa dhidi ya uhalifu huo kutenda haki kwa kuto wabambikizia watu kesi, akemea biashara ya masaji ya bomba la moshi kwenye magari. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Mbowe atoa msimamo maridhiano. Mbowe atoa msimamo maridhiano, asema licha ya changamoto zinazotokeza Chadema hajatoa katika kuweza majadiliano ya CCM, aeleza faida zake huku abainisha uwepo wa watu wanaotaka ajitoe kwenye mzungumzo hayo. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mawaziri watano wajibu hoja mkutano wa Chongolo. Mawaziri watano wajibu hoja mkutano wa Chongolo, huku Tandre waboresha maonyesho ya Sabasaba. Lakini pia habari nyingine inasema vifo vitokanavyo na uzazi tishio mkoani Mara. Vifo vinavyotokana na uzazi ni tishio mkoani Mara. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika hofu ya simba inavyotesa kijiji. Hofu ya simba inavyotesa kijiji. Ni wale simba ambao wamekwisha kutoroka ndani ya mbuga ya uhifadhi za Tanzania na kuweza kuzurura mitaani ikiweza kuwahofia lakini pia kutishia usalama wa wananchi, huku Malecela atia mguu sakata la mkataba wa bandari, huku Malecela atia mguu sakata la mkataba wa bandari. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sasa tukiliweka kando gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa hapa nyumbani Tanzania. Na habari hii inasema mwanasheria achambua kifungu kwa kifungu mkataba wa bandari. Mwanasheria achambua kifungu kwa kifungu mkataba wa bandari, atoa somo la ukomo wa mkataba hususan Afrika Kusini. Lakini pia Ndugai naye atangaza msimamo wake. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu na ukurasa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema Rais Samia aagiza waraibu wa dawa za kulevya wapewe mikopo ya 10%. Rais Samia aagiza waraibu wa dawa za kulevya wapewe mikopo ya 10%, huku Kikwete aifunda TFF kwa Mayele pamoja na Jean Baleke. Arsene Wenger yasitisha uasi kuepusha umwagiliaji damu. Wagner yaepusha uasi kuweza kuepusha umwagaji damu. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika mfumo wa kuondoa janja janja katika ununuzi wa umma waja. Mfumo wa kuweza kuondoa janja janja katika manunuzi ya umma waja. Lakini pia TAKUKURU kuchunguza tuhuma za upotevu wa mifuko ya saruji ujenzi wa zahanati. TAKUKURU kuweza kuchunguza upotevu wa mifuko ya saruji katika ujenzi wa zahanati. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika kitabu cha IGP Mwema cha geuzwa darasa la polisi. Lakini pia kero za wananchi zaishtukia CCM, waitaka wa mawaziri kutoa ufumbuzi. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora. Kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri mstaafu John Malecela, na habari hii inasema Malecela afunguka, sioni hoja yanayopinga uwekezaji wa bandari. Malecela afunguka, sioni hoja ya wanaopinga uwekezaji wa bandari. Awashangaa wanaopinga mkataba wa baina ya Tanzania na DP World, lakini pia sema hana shida ya uwekezaji huo kwani nchi inaenda kuleta mapinduzi ya kiuchumi na inaweza kuongeza mapato ya nchi. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Rais Samia azipa onyo vikali gereji zinazofanya biashara na watengenezaji dawa za kulevya. Rais Samia azipa onyo kali gereji zinazofanya biashara na watengenezaji wa dawa za kulevya. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika CCM kulingila kati vifungishio mbadala ili kuweza kuwapa huaweni wananchi kumudu gharama. CCM kuingilia kati vifungashio vya mbadala ili kuweza kuwapa huaweni wa wananchi kuweza kumudu gharama za ununuzi. Lakini pia Waziri Mabula atoa suluhu utatuzi wa migogoro ya ardhi. Waziri Mabula atoa suluhu utatuzi wa migogoro ya ardhi. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Diamond ajitosa vita dawa za kulevya, ashauri vijana kuachana nayo. Diamond Platnumz ajitosa vita madawa ya kulevya, ashauri vijana kuweza kuachana nayo. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Machinga, kuna habari picha hapa Kama ilivyo katika magazeti mengine, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Rais Samia atoa uelekeo vita dhidi ya dawa za kulevya. Rais Samia atoa uelekeo vita dhidi ya dawa za kulevya, atoa wito kwa wazazi, walezi, lakini pia jamii kwa ujumla kuwajibika katika kufuatilia mwenendo ya watoto wao, lakini pia atoa jamii na kuweza kuiasa kuweza kuimarisha ushirikiano na viongozi wa dini kuwa walinzi wa maadili nchini, lakini pia aziagiza mamlaka husika kuweza kuongeza jitihada katika kudhibiti uuzwaji lakini pia uingizaji wa dawa za kulevya hapa nyumbani Tanzania. Katika ukurasa wa 7, ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwananchi sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika wanaopinga uwekezaji bandari hawana hoja, wanaopinga uwekezaji bandarini hawana hoja. Ni kauli ya mzee Malekela ambaye ameweza kufunguka na kuweza kusema wanaopinga na kuweza kupotosha uwekezaji wa bandari hawa hawana hoja kimsingi, lakini pia asema jambo ambalo linaenda kutokea kuwekwa kunako uwekezaji huo ni jambo zuri, lakini pia linaleta manufaa kwa taifa na kuweza kwenda kuongeza mapato, lakini pia kuleta mapinduzi ya kiuchumi kunako nchi yetu ya Tanzania. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge nasema bajeti ya maendeleo mwaka 2023/24 kuhitimishwa leo bungeni. Bajeti ya maendeleo mwaka 2023/24 kuhitimishwa leo bungeni, huku cha Arusha chatajwa kuwa bangi kali zaidi duniani, vijana waaswa kuacha kuvuta. Habari hii inasema bangi ya Arusha ambayo inajulikana kwamba cha Arusha chatajwa kuwa ni bangi kali zaidi duniani na vijana waaswa kuacha kuvutwa. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukilioka kando gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Sasa karibu sana tuweze kuziangazia habari kutoka gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo sambamba na Kassim Majaliwa ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ilivyo kunako magazeti mengine, habari hii, picha hii imeweza kupewa kipaumbele kunako magazeti yote siku hii ya leo, na habari hii inasema Samia arudisha mikopo ya asilimia 10. Samia arudisha mikopo ya asilimia 10 ni kusaidia vijana walioacha unga, akemea gereji za kuuza na kuweza kukozesha vilevi kwa vijana. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Salm apewa tuzo Kigoda cha Nyerere. Dr. Salm apewa tuzo Kigoda cha Nyerere. Lakini pia bilionea Microsoft atembelea hifadhi ya Tanzania. Bilionea Microsoft atembelea hifadhi ya Tanzania. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika mahojiano maalum, Makinda afurahia mafanikio ya sensa. Mahojiano maalum, Makinda afurahia mafanikio ya sensa, wawekezaji wapata takwimu wakiwa kwao, lakini pia yasaidia kuweza kuhamasisha mashirika ya kimataifa kujua maeneo yapi ya kuweza kuyasaidia. Lakini pia afunguka Rais Samia anajivunia NMB kuweza kuimarika. Ni kauli ya Rais Samia ambaye ameweza kufunguka na kuweza kusema anafurahia na kuweza kujivunia kuona NMB inaimarika. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika makubaliano ya Dubai, tupo salama. Makubaliano ya Dubai, tupo salama ni ule mkataba wa Dubai na TP ambao unaenda kuweza kutokea, lakini pia umeweza kutoa mkanganyiko na sintofahamu baina ya Tanzania na baadhi ya viongozi wa siasa kutokea hapa nyumbani Tanzania. Hatima ya bajeti kuu leo hii nchini Tanzania kuhitimishwa bungeni. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo siku hii leo, kama ilivyo katika magazeti mengine, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Kassim Majaliwa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia Suluhu Hassan azungumzia uboreshaji wa bandari, uwezi wa uwekezaji na Tanzania, Samia kufunguka sasa, fursa kibao, Samia afunguka na kuweza kuzungumzia uwezeshaji wa bandari unamjulisha na kuweza kufungaji mitambo ya kisasa, pewa tuzo ya kinara wa dawa za kulevya, pewa tuzo ya kinara vita katika dawa za kulevya. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Angels zapewa angalizo, Angels zapewa angalizo, zatakiwa kuzingatia maadili na utamaduni wa Kitanzania. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Marekera, Rais Samia ni kiongozi bora wa mafanikio. Marekera afunguka, Rais Samia ni kiongozi bora wa mafanikio, ampongeza kwa ujenzi wa miradi ya maendeleo. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika maafisa habari serikalini Zanzibar wamtembelea ofisa wa WCF da, lakini pia uwekezaji wa DP World utazusha gharama za bidhaa. Dr. Lufanyo afunguka, uwekezaji wa DP World utashusha gharama za bidhaa. Katika ukurasa 7, ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sioni shida uwekezaji wa DP World katika bandari. Ni Dr. Malecela ambaye amekwisha kufunguka kwamba haoni shida katika uwekezaji wa DP World katika bandari ya Tanzania. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo. Kuna habari picha hapa kama ilivyo katika magazeti mengine, takriban magazeti yote ya leo hii. Katika pale mbele kuna habari picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Kassim Majaliwa ambaye yeye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema vita dhidi ya dawa za kulevya, Samia awasa wazazi walezi. Vita ya dawa za kulevya, Samia awasa wazazi na walezi, awataka kufuatilia nyenzo na mienendo ya watoto wao mapema. Katika ukurasa 7, ukurasa 6 na ukurasa 12 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika Yanga yapata faida shilingi milioni 500 katika msimu wa mwaka 2022-23, huku Tanzania kufundisha nchi 9 Afrika kudhibiti unga. Tanzania kufundisha nchi 9 Afrika kuweza kudhibiti unga. Na bilionea wa Microsoft akoshwa na utalii nchini, lakini pia wanachama wahimizwa kuweza kubuni miradi mbalimbali, huku washauri wa vyuo wapewa majukumu, lakini pia majukwaa maalum ya kuweza kuhabarisha umma masuala mbalimbali. Maafisa elimu wapewa jukumu zito katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. UN yataka mauaji Darfur yakome, lakini pia UN yataka mauaji Darfur yakomeshwe. Lakini pia habari nyingine nasema mwanafunzi auawa na watu wenye silaha huko nchini Kenya. Mwanafunzi auawa na watu wenye silaha huko Lamu nchini Kenya. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti hili la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira. Kuna habari picha hapa kama ilivyo katika magazeti mengine. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Na habari hii inasema Samia aanika mikakati ya vita za dawa za kulevya. Samia aanika mikakati ya kuweza kuzuia vita kwenye dawa za kulevya, huku Malecela afunguka uwekezaji bandarini, jinsi ambavyo ataenda kuokoa lakini pia kuinua pato la taifa. Sema ni wakati sahihi wa kuweza kukubaliana na uwekezaji mkubwa huu ambao unakuja kuweza kutokea katika nchi ya Tanzania. Lakini pia habari nyingine kutoka gazeti hili la Majira nasema wahariri waolewa sheria ya watoto taarifa, wahariri wanolewa sheria ya watoa taarifa. Lakini pia habari nyingine nasema zaidi ya watu 91,000 wapata mafunzo ya unagenzi. Katika ukurasa 7 gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii meza kuandikwa kiundani zaidi. Toleo maalum miaka 25 NMB safari ya mafanikio, katika ukurasa 11 ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mongella fichua siri ya kilimo cha bangi. Mongella afichua siri ya kilimo cha bangi, huku polisi wakamata bajaji 150 Iringa. Polisi wakamata bajaji 150 Iringa. Na TANAPA wasaka simba walioua mifugo Ruaha. TANAPA wasaka simba ambao wameweza kuua mifugo huko Ruaha. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kutoka gazeti la Taifa Tanzania leo hii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Tanzania, kuna habari picha kama ilivyo katika magazeti mengine ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia alia na dawa za kulevya, sema Tanzania ipo tayari na kuweza kupambana kwa namna yote na kwa gharama yote kuweza kuhakikisha kwamba inadhibiti dawa ya kulevya ambayo imeweza kuwa kizuizi, lakini pia kuharibu nguvu kazi ya vijana. Lakini pia Undoki yasema Tanzania ikifanikiwa kupunguza uingizaji wa dawa za kulevya. Rais Samia asema wazazi na walezi wapewe jukumu la malezi. Lakini pia Royal Tour yavuta bilionea wa Microsoft nchini. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika waziri mstaafu Malecela funguka, hakuna shida yoyote katika uwekezaji wa bandari ya taifa Tanzania dhidi ya DP World, asema ni wakati sahihi wa kuweza kukabidhi na kuweza kufungua uchumi wa Tanzania. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Sport, na habari kubwa kama katika gazeti hili la Tanzania Leo kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari inasema sababu tatu Gamondi kurithi mikoba ya kocha Profesa Nabi. Sababu tatu za tajwa kocha mpya wa Young Africa Gamondi kuweza kurithi mikoba ya kocha Profesa Nasreddine Nabi. Katika ukurasa 7, ukurasa 9 na ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nonga tumeshushwa daraja, Nongo afunguka, Mbeya City wameshushwa daraja. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gomez azitosa Simba na Yanga, Gomez azitosa Simba na Yanga, huku Mega avunja rekodi ya aliyedumu miaka 30. Lakini pia Arsenal yavunja benki kusajili nyota watatu ndani ya EPL. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na ukishabonyeza hilo neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe, tafadhali bonyeza alama ya kengele ambayo ipo pembeni yake, na itaweza kubonyeza mara baada na itaweza kutokea mara baada ya kuweza kubonyeza hilo.
Neno subscribe, lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa, na mpaka kufikia hapa mimi nasema huu ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa lugha rahisi naweza nikasema huu ndio tamati, huu ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za magazeti siku hii ya leo. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo. Chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakie usikivu mwema, lakini pia nikutakie kazi njema. Jina langu naitwa Martin Sanga Baba Paroko.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.